Msisimko unapungua, shauku ya mapenzi inatoweka. Kutokana unamwandaa dakika 0 unakimbilia ndani. Sasa kuma inashikwa kwanza. Ukitaka hisia ziwe zaidi, hebu shika kei kwa mkono wa kushoto, chezea kisimi chake kwa mkono wa kushoto, kishike shike, kichezee pale mbele. Asikwambie mtu, kisimi ndo kimebeba hisia zote za mwanamke. Kisimi kimebeba hisia zote za mwanamke. Yaani pindi utakapokichezea vizuri, mwanamke mwingine ukimchezea tu kisimi vizuri, anaanza kujikojolea, anaanza kujikojolea kabla hata ya wewe kumuingizia. Mshike vizuri. Sasa nikwambie kitu. Katika kushika, ebu kuwa makini sana. Mtazamaji wa vipindi vyetu pendwa vya Usiku wa Mahaba, langu jina ni Love D, lakini kabla sijaenda mbele, nikumbushe wewe mtazamaji kuweza kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata vipindi vitamu vya Usiku wa Mahaba. Tunaendelea na mwendelezo wetu wa vipindi vyetu pendwa vya Usiku wa Mahaba. Na leo katika kipindi chetu cha Usiku wa Mahaba nitakufundisha jinsi ya kuchezea kei ya mwanamke au kuma. Nitakufundisha jinsi ya kuchezea kuma ya mwanamke ili mwanamke huyo aweze kupata hisia za haraka. Jamani, kuna baadhi ya wanaume hawajui kuchezea kuma. Jamani, hawajui jamani. Kuma ina ufundi wake wa kuchezewa. Na ukijua kuichezea kuma, nakwambia utakuja kunishukuru. Huyo mwanamke atakupenda, atakuganda, atakuthamini, atakuona ni mwanaume bora kabisa. Najikuta unaweza ukawa huna hata hela, ukimuita tu anapenda tu unavyoshikashika kei. Yaani mimi napenda unavyonishikashika. Unajua kwamba unapochezea kuma mwanamke anapata hisia sana. Ila sasa uchezeaji una hisia. Uchezeaji una aina ya uchezeaji. Chezea kisimi. Sasa hapa nitakufundisha jinsi ya kuchezea kisimi na kupiga katelelo kwa mboo. Kuna wanaume hawajui kupiga katelelo jamani. Unakuta anamwandaa mwanamke, anamuingizia tu moja kwa moja mpaka ndani. Unatakiwa ujue kucheza na kuma, ujue kucheza na kisimi, usiwe na haraka ya kuingiza. Kuna mwanaume ana haraka ya kuingiza sana. Yaani unakuta akichezea dakika 2 ana haraka ya kukuingizia. Usiwe na haraka kwa sababu utakapokuwa na haraka utakosa kitu kizuri, utakosa mambo mazuri. Lakini vile vile utakapokuwa una haraka, huyo mwanamke wako atajikuta afiki kileleni kwa wakati au afiki kabisa, kwa sababu pindi utakapokuwa na haraka hisia zinapotea, hisia zinakuwa ndogo, msisimko unapungua, shauku ya mapenzi inatoweka. Kutokana unamwandaa dakika 0 unakimbilia ndani. Sasa kuma inashikwa kwanza. Ukitaka hisia ziwe zaidi, hebu shika kei kwa mkono wa kushoto, chezea kisimi chake kwa mkono wa kushoto, kishike shike, kichezee pale mbele. Asikwambie mtu, kisimi ndo kimebeba hisia zote za mwanamke. Kisimi kimebeba hisia zote za mwanamke. Yaani pindi utakapokichezea vizuri, mwanamke mwingine ukimchezea tu kisimi vizuri, anaanza kujikojolea, anaanza kujikojolea kabla hata ya wewe kumuingizia. Mshike vizuri. Sasa nikwambie kitu. Katika kushika, ebu kuwa makini sana. Utakapokuwa unamshika huyu mwanamke, hakikisha hutumii nguvu. Hakikisha kuwa kuna maji maji, utelezi fulani hivi, ili mradi utakapomchezea kusipatikane mchubuko. Ile sehemu ni laini sana, sikufichi. Kisimi ni kilaini sana. Hakikisha unapomchezea huyo mwanamke, hakikisha kuna maji maji, lakini mchezee kwa hisia, pole pole, shika pole pole hicho kisimi. Nyonya, ikiwezekana pitisha ulimi kidogo kama huyo mwanamke ni msafi. Maana kuna baadhi ya wanawake ni wachafu, hawafai hata kidogo, ni wachafu tena ni wachafu kweli kweli. Sasa utaangalia mwanamke ambaye ni msafi, ambaye ukifanya naye mapenzi unahisi hata ukimnyonya hana mambo ya uchafu. Sasa wakati unashikashika kisimi, usisahau kuwa unachezea, usisahau we mwanamke kucheza na mboo kwenye kei yako. Iweke juu juu na wewe endelea kusaidia.
Pindi mwanamke wako, mwanaume wako anaposhikashika kisimi chako ili kukuletea hisia, ili kukutengenezea hisia, jitahidi na wewe shika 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 ile mboo, huku unaileta sehemu ya uke, unaizungusha zungusha pale polepole juu juu kwenye kichwa chake, unamchezea. Usikae baadaye unachezewa, basi na wewe ukae tu unatulia. Usitulie, hakikisha unapomchezea, anapokuchezea na wewe mchezee, chezea neni ili kuongeza hisia, ili kuleta appetite ya kufanya mapenzi, ili kujikuta unafanya vizuri. Okay, kwa leo naomba niishie hapo, nimechoka. Kisimi uwe mwanaume, hakikisha huku unamwita majina yote mazuri, huku unamsifia, jamani una kei tamu, jamani una kuma nzuri, jamani inaonekana hii kuma tamu, ona kisimi vile kinene kirefu. Yani hapo unamsifia ili mradi tu kunogesha penzi, ili mradi kuleta utamu, ili mradi tu kukupa appetite ya kutombana naye huyo mwanamke. Jamani, kuna wanawake wana visimi virefu, sikufichi. Kuna wanawake visimi vyao virefu. Sasa ukipata bahati, ukikutana na mwanamke mwenye kisimi kirefu, jamani, kisimi kirefu ni kitamu, kisimi kirefu ni kizuri, kisimi kirefu kinaleta appetite ya kutombana, kisimi kirefu hakichoshi, kisimi kirefu kinaongeza hata ladha kwenye mapenzi. Asikuongopee, kisimi kirefu ni ishara ya kuma tamu. Nilisema katika video zangu za nyuma zilizopita kwamba kisimi kirefu ni moja ya kisimi vinaonyesha kwamba wewe unakuma tamu, unakuma nzuri, unakuma mnato, ni ishara. Yaani ukutana na mwanamke ana kisimi kirefu ni ishara kwamba huyo mwanamke kuma yake ni tamu, kuma yake ni nzuri, kuma yake ni safi pia, lakini kuma yake ina mnato wa kutosha. Sasa tumia kile kisimi kumkojoresha vizuri. Vile visimi vina hisia kama ya mwana. Yaani chezea, kinyonye, kilambe, kibusu. Fanya takataka zako zote huko kwenye kisimi cha mwanamke mwenye nacho kirefu. Sasa kwa leo naomba niishie hapo. Tutaonana somo lingine tena, nitaelewesha kisimi kirefu kinapatikanaje, jinsi ya kutengeneza kisimi kiwe kirefu. Hata kama una kisimi kidogodogo, nitakufundisha jinsi ya kukitengeneza hicho kisimi ili upate kisimi kirefu. Tutaendelea tena katika kipindi kingine. Nitafute mitandao ya kijamii: Instagram Love D TZ, YouTube Love D TZ, TikTok Love D msanii na Facebook Love D TZ. Andika YouTube Love D TZ, nenda kasapoti mziki wangu ili tuwe familia moja. Usisahau kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata ufundi wa kutombana hapa katika chaneli yetu ya Love D Online TV. Bye.